Leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2023. Hatimaye ile siku iliyosubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa Young Africans, wadau wa michezo na watu mbalimbali kwa bara zima la Afrika imefika leo. Mchezo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika, Young Africans anakwenda kuingia tena uwanjani kupambana dhidi ya Al-merrikh kutokea Sudani. Mchezo ambao kila mmoja anatamani kufahamu utakwenda kuisha vipi. Macho na masikio ya wanamichezo leo yapo Kigali, Rwanda, kunako dimba la Pele. Na hapa nilipo ni ndani ya Kigali Pele Stadium ambapo leo majira ya saa 9 kamili za alasiri kwa saa za Rwanda ndio mchezo huo unakwenda kupigwa ndani ya dimba hili. Lakini kwa kule Tanzania itakuwa ni saa 10 kamili ndio muda ambao mchezo huo unakwenda kupigwa. Mpenja TV tuko Rwanda, Kigali, ndani ya Pele Stadium kukuletea habari na matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Nimekuletea tukio hili asubuhi na mapema sana kukufahamisha namna ambavyo hali ilivyo ndani ya dimba la Pele Stadium, kuona uwanja una muonekano wa aina gani, wana michezo nini ambacho kitarajie kwenye kile ambacho unaweza kukiona. Ukiangalia ubora wa uwanja, utulivu ni wa hali ya juu kwa namna ambavyo unaona pitch imetulia kweli kweli, na maandalizi ya mwisho yanafanyika na wenyeji wa huku kuhakikisha mchezo unakuwa bora na wenye mvuto kweli kweli. Al-merrikh wanatokea Sudan, lakini mchezo wao wameuleta hapa Rwanda kwa sababu ambazo kule kwenye taifa lao haziko sawa kucheza mchezo wa mpira wa miguu, lakini hapa Rwanda hali ni shwari, na hapa ni Kigali Pele Stadium ndo eneo ambalo mchezo huo unakwenda kuchezwa. Muda ni saa 9 kamili za alasiri kwa saa za hapa Rwanda, kwa Tanzania itakuwa ni saa 10 kamili. Naitwa Diego, picha na kupa William Trend, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo, sisi tunakuletea taarifa zote zinazojiri kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Hapa ni Rwanda, Pele Stadium Kigali. Tumefika tangu jana kuletea taarifa zote zinazoendelea, na leo pia siku ya mchezo tutakuwa hapa kukuhabarisha kila ambacho unatamani kusikia kuhusu dimba la Pele, kuhusu mchezo wenyewe, kuhusu Young Africans ambao tumetoka nao Tanzania kuja nao hapa Rwanda kufahamu kile ambacho wanaweza kukifanya baada ya dakika 90 za mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Ni mchezo wa hatua ya pili kutafuta nafasi ya kuelekea hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, na mchezo wa kwanza unaanzia hapa dhidi ya Al-merrikh kutoka Sudan. Mchezo wa pili utapigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Unavyoona, hiyo ndiyo picha ya jukwaa kuu ambalo litaketi watu maalum kwenye kushuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Al-merrikh, pale ya viongozi, baadhi ya wachezaji pia ambao hawatajumuishwa kwenye kikosi, waheshimiwa, wageni maalum, wageni waalikwa, pia waandishi wa habari watakaa maeneo yale ambayo unaona kuna viti vimewekwa, vimefunikwa na mashuka rangi nyeusi, nyeupe pamoja na rangi ya manjano vile kwa uzuri kabisa. Na kwa upande wa juu kule ni VVIP kabisa, na unaona kuna vyumba kwa ajili ya waandishi wa habari medias kwenye kurusha matangazo ya mchezo huu. Yote hii ni kufahamisha namna ambavyo uwanja huu wa Pele ulivyo kwa sasa na uzuri wake na jinsi ambavyo unaonekana.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.